Bulanda huwezi taka jua. Umesikia hiyo kitu kweli? Ati Ruto ati amepata emotional kwa sababu MPs wamesema two term. Hajaamini hii ni kama ni kurogwa hii, eh? Ati watu wanapata emotional MP. Ruto amebidi achukue tu kitambaa ajipanguze, yani aamini mpaka hata kuongea karibu mshinde. Hebu angalia hapo.
Honorable members, honorable members, estimates indicate.
Emotional gani umepata? Ah, Bulanda.
Hey. Wow, kimeumana, wacha nicheke. Ruto amedecide hawezi enda nyumbani peke yake, lazima aende na watu. Ndugu yangu, kama wewe ni MP hapa Nairobi, ukwe Mluya, ukwe Mjaluo, ukwe Kikuyu, ukwe Mkamba, na unasema 10 bila break ni nyumbani, hakuna kitu yote tunasema na wewe. For example, MP wa Lang'ata, Lang'ata hapo tunakuona wewe uende nyumbani ama uende uchungie Ruto mbuzi zake. Nimeona Ruto alikuwa kwa parliament anadanganya watu, alafu mafalas MPs 10 bila break, 10 bila break. Nyinyi tuko na nyinyi, hiyo hiyo wembe tutanyoa naye Ruto, ndiye hiyo hiyo wembe tutakunyolewa nayo. Si kudanganyi, si mchezo, si mchezo. This time round si mchezo. Niliona vile walikuwa na bweka bweka kwa parliament. Nimepata MPs ni mafala tupu, most of them. Hawa watu fanyi kazi. Hiyo ndio the reason why mimi napendanga Babu Owino. Ujinga kama hiyo huwezi pata kwa Babu Owino akifanya hivyo. Huwezi pata na yeye. Huwezi pata na yeye. Kijana msomi, kijana yani ako smart. Yani every time Babu ako smart. Hati Ruto anaenda kwa parliament, wamevaa leo hii wameingia kwa parliament mpaka wale watu hawajawahi ongea. Mpaka mtu hajawahi ongea kwa parliament leo, eh? Was present. Kila siku anapiganga present, lakini alisikia Ruto, eh? One time president ako kwa parliament. Ndugu Ruto, wewe pia ni clever, nimekubali wewe pia ni mwanaume. Umesema huwezi enda nyumbani peke yako, lazima uende na ma MPs na moso wale ma MPs wako hapa Nairobi. Yaani tutafagia hao ma MPs. Haki ma MPs wa Nairobi wana bahati. MPs hapo within Nairobi County wana bahati. Ruto anaenda na wewe unamfuata. Na wewe mwenyewe ndio utambebea bag ukienda na yeye. Utambebea bag ukienda na yeye nyumbani. Kitu tumeona anafanya kwa parliament, raia au ma MPs wakapa kwa parliament, most of them wanacheza. Wajui their duty. They do not know their duty. Hatukuchagua wa MPs waende wampigie Ruto makofi akisoma vitu nonsense. Hati wanakaa chini wanasikia Ruto akidanganya watu. Saa hii Ruto tunakujua. Tunakujua. Ufanye nini? Uende kwa parliament, uruke juu, ufanye nini? Uende Nyanza, utoke Nyanza, uende wapi? Uende Coast, ukuje Nairobi, ulete mashini ya chapo, tamu ni jamo. Na tukudanganyi. Ndugu yangu, we have numbers na we will punish you. Akina Opondo Kaluma naona wanakudanganya kwa parliament hapo wakifanya hivi. Will not help you. They do not have numbers. Now I'm telling the truth, they do not have numbers. Opondo Kaluma wana numbers. Na kwa maisha yake sidhani kama ameshapitisha president. Kama alipitisha president na alipitisha tu Kibaki. Hajawahi pitisha, na tuko na nyinyi. This time round tuko na nyinyi. Tuliona watu, tuliona yaki time inakuja na time will tell. Wanaenda nyumbani wote. Wanaenda nyumbani. Kimani Ichung'wah, gari yako inaguruma. Hapa Nairobi, Ruto akienda wa nyumbani. Ruto akienda nyinyi pia unaenda. Si mchezo, na tutaangalia nyuma. No sympathy votes. Mtu atukujia ulifanya nini? So long as hata kama wewe mwenyewe ulifanya nini na wewe ni rafiki ya Ruto, wewe ni adui ya raia, unaenda nyumbani. Ulipitisha finance bill, unaenda nyumbani. Na ni hivyo, hakuna kitu kingine. Cheza kivyako, kula pesa ya Ruto na home is real.
Honorable members, an estimate of Hapana, hapana, cheza chini my friend. Hapana, wewe. Hapana, hapana my friend. Sasa wewe tulia, tulia kidogo my friend. Ah, hapana my friend. Ah, tulia. Hapana. Hapana bwana. Sijasema hapana. Ah, tulia. Oh. Wakutumaini sina ila damu. Hapana, hapana, honorable members.
Yaani mtu anadanganya mpaka ananyongwa. Unadanganya mpaka unanyongwa. Amchola must go. Kwa hii address yake amefika mahali mpaka akanyonga akafanya sorry, akakunywa tu maji. Bwana Rais amedanganya. Kuna part nimesikia akisema ati we have hired, sijui amesema how many teachers and we are about to hire sijui some more in January. You have not hired us. Hebu tell the country the truth. You have not hired us. Must go Kenya ametufanyia. Unaona vile unaweza enda mahali upate kitu, hauna do ya hiyo kitu, uamue wacha nilipe deposit, nitalipa hiyo ingine polepole mpaka siku nitamaliza. Alafu uende ukiambia watu nimenunua TV, sasa ulilipa deposit ya dhao. We, you have not hired us. Stop lying. Stop. Tell the country the truth. Hey, one time.
Sijui kama umaichukua nafasi ukasoma standing orders za bunge. Sasa mi naona watu wana shout tu hapo two term. Kuna standing orders za bunge. Standing orders za bunge zinasema president akiwa bunge ana address bunge. Bunge inafaa ikuwe silent, inafaa kusikuwe na chants, kusikuwe na jeers, kusikuwe na boos, unaona? And that any person who will start chanting inafaa arushwe nje, atolewe. So mi naona mtu tu anasema estimates indicate watu two term, two term, two term. These guys were paid to go and do all that thing. Hata kama wako two term, what does the law say? Wetangula has failed. Unaona? Wetangula does not even follow the law. Kama ingekuwa ni mtu mwenye anajia ama mtu mwenye anaboo, then huyo ndiye angetolewa nje. But the law says that when the president is addressing the parliament, it should be silent. And that kusikwe na any noises, kusikwe whether for or against, kusikwe nazo. But look at the way our government, look at the way Kenya runs. Kenya is a den of thugs. Kenya ina run na rules zingine sijui zinatolewa wapi. And we are not going to accept it. That is why we are fighting and saying one term. Wanaweza kuwa walikuwa na shout huko two term juu wamepewa pesa wakaambiwa president akianza kuongea mwanze kusema two term hata kabla hajaongea two term, two term. Si uache basi aongee ndio mseme. So nyinyi mtashout two term bunge na sisi huku nje tutashout one term. Na uzuri wa one term tuko wengi, bunge amupiti watu 400, total yenu yote mkiweka pamoja around 300 and something. So nyinyi si wengi, but huku nje tutashout one term juu tuko wengi, bure kabisa.
So guys, nilitoka kwa nyumba kwa sababu I had some errands to run, but tell me why. I'm scrolling on TikTok napata ati MPs interrupt the president's speech with two-term chants. Go to hell. Endeni kwa shetani, endeni kwa shetani. What do you mean? Imagine wako wamesoma wako hivi. Alafu mmoja anaambia tu mpaka anatoa ka handkerchief karibu atuambie this moment is emotion. Lakini vile siwezi cheka na nguvu, but yo, that's the lowest you could stoop, to be honest. It is the lowest you can go. I can assure you, tituta. Kwani ni nyinyi pekee yenu mnapiga kura hii Kenya mzima? Na mutige shonoka. Naye anaambia tu anatoa ka handkerchief. Honorable members, honorable, honorable for who? Anyway, one time drain the sum. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana. One time.
Wabunge walianza kuchant two term na wakasimama kwa excitement kubwa sana, wakasimama kwa viti wote, two term, two term, wameweka vidole two term, two term, two term.
Ah, niliona kidogo nishangae, kwani tunafanya campaign bungeni huko wakati wa State of the Nation eh.
That is why napiga firimbi. Wabunge wetu wa bunge ya saa hii, kulingana na maoni yangu, kwanza bunge ya saa hii is the most unserious parliament I've ever met in this country. According to me, the legislature, si ni bunge, inafaa ikuwe a serious arm of the government Yenye inafaa kuwa ina deliver its mandate properly bila mambo ya sarakasi na drama na melocomedy za siasa. Why am I saying this, Mkash? The State of the Nation Address, what I expect from wabunge wetu ni kwamba wamsikize rais kwa makini sana. Zile vitu anasema tumeweza, zile ambazo anasema tunang'ang'ana, so that when they resume the house wanajua mahali wanafaa wafinye buttons ndio nchi yetu ifa.
Isonge mbele.
Lakini wakati ambapo tunawaona wabunge wakirukaruka kule parliament wakisema two term, two term, of which two term and one term is a political alienation ya mtu. Umeget? Kuna wale ambao wako one term, hata wananchi. Kuna wale wako two term.
Na hata kama ni two term, kwani hizo zenye zilikuwa pale bungeni ilikuwa ni kura ngapi?
Ndo nasema hivi, in as much as you feel you have an opinion towards the president or anything as a parliament, I don't know kama as a hiyo house ilikuwa neutral. Haikuwa nyumba ya the majority leaders peke yake ama majority MPs ama minority. Hiyo ilikuwa nyumba neutral, iko na majority side na minority side.
Kweli.
Kwa hivyo story kama hii, na niko sure hii kitu haikuwa impromptu. Hiyo haikuwa kitu impromptu ya kuimba hiyo two term.
Wacha we.
Umeona venye wamesimama wote kama kwaya.
Unasema kulikuwa na mipango na mikakati.
And then that time hakuna mtu anawa call to order. Unaonanga kitambo siku zingine ukifanya kitu kingine kama hiyo, order inaitishangwa haraka sana. Hiyo waliachiwa waimbe sababu ni nzuri. No, ni nzuri kwa masikio.
Sasa najiuliza.
Ni nzuri kwa masikio.
Sasa najiuliza.
Kabla ujiulize, wacha nimalizie, sitaki kuongea sana. Ndo nasema hivi.
Hautaki niseme hii kitu itoke. Acha niseme initoke bana.
Usiseme. Iseme basi.
Sasa nauliza. Kungetokea mtu pale akaimba one term.
Asema one term. That is the question.
Kungefanyikaje?
The same same energy ambayo wabunge wale walisimama wakaimba two term, two term na wakapewa space yao na ikafurahisha kila mtu. What could have happened if the opposite opinionated MPs wangesimama waimbe one term? What do you think would have happened, especially when the president is there?
Eh? Na watu hata wangetolewa.
Si hata nini zingepeanwa, zinaitwaje zile kupigwa marufuku kutoka bungeni, Wanafukuzwa hiyo.
Si ndio hiyo? Unatolewa nje.
But because two term was sung, no one was sent away.
Hello.
I want just to remind ourselves the same same way we embrace praise, we should use the same same energy to embrace criticism.
Okay.
Hata before tuendelee sana, Hata before tuendelee sana, kulingana na siasa za pale mbele, hii siasa ya peremende na sukuma wiki hii ndio inatuma wanaume waseme tutam tutam huko bunge, hadi president analia machozi surely.
Gavana wa Embu Cecily Mbarire.
Eh? Wacha sisi tuendelee kufunga hizo vioski by 2027.
Kanyamwana tutucokie mataa.